Milele huzuni yangu kamwe haitoondoka, walonitia machungu baba alipoondoka, tumboni mwa mimba chungu kichanga kikaponyoka. Nitashitaki kwa Mola kwa haya nilopitia, uchungu na majeraha, nikakesha ninalia, nikaikosa furaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى آلك المعصومين المظلومين. لعن الله الظالمين لكم والغاصبين لحقكم. يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. ماذا على المشتم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا. قل للمغيب تحت أطباق الثرى إن كنت تسمع صرختي وندائي. Maneno ya Sayyida Fatima Az-Zahra alayha salam, wakati baba yake akiwa ameondoka katika huu ulimwengu, akawa ana kazi ya kuenda katika kaburi ya babake na kuweza kuenda kumlilia babake na kumshtakia yale yaliyotokea baada ya kuondoka kwake. Mashairi haya yanatoka katika mdomo wa Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam. Maneno mazito ya kuonyesha vipi hali ilibadilika haraka sana baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vipi wale waliokuwa aziz katika huu ulimwengu wakabadilishwa wakafanywa madhalili kwa muda mchache, na zaidi kwa kile kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatima bid'atu rasul au bad'atu rasul. Kwa muda mchache walioyanukuu mashairi wanasema kwamba Fatima Zahra alayha salam alimuomba Imamu Ali ruhusa usiku wa manane aende kaburini kwa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamweleza sasa ni usiku mwingi, akasema hivi hivyo, naomba ruhusa mimi niende. Na hali yake ilikuwa imedhoofu, hana nguvu Bibi Fatima. Imamu Ali akamruhusu na akabidi atoke naye kwenda naye katika kaburini. Alipofika katika kaburi ya Mtume Muhammad, akachukua turba ya mchanga ule akajipaka katika uso wake, na ndio hapa akawa anasema haya maneno: madha ala almushtami turbata Ahmad, turbata Ahmad alla yashamma mada zamani ghawaliya.
Qul lilmughayyab tahta atbaki athara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya subbat alayya masaibu law annaha subbat ala al-ayyami sirna layaliya qad kuntu dhata himam bidhilli Muhammadin la akhsha min dhaymin wa kana himaliya falyawma akhda'u lidhalili wa attaqi dhaymi wa adfa'u dhalimi biridaiya فإذا بقت قمرية في ليلها شجنا على غصن بقيت صباحيا. ماذا تقول الزهراء؟ فلأجعلن الحزن بعدك مونسي ولأجعلن الدمع فيك وشاحيا. Imefikia wakati Bibi Fatima Zahra anasema kwamba fala aj'alanna alhuzna ba'daka munisi, huzuni baada yako ndio nitajalia iwe ni kitu chenye kuniliwaza mimi Fatima Zahra alayha salam. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Taqulu az-Zahra alayha salam faja'ala Allahu al-imana tathiran lakum min ash-shirk was-salata tanzihan lakum 'anil kibr, ila an qalat wa ta'atana nidhaman lilmilla wa imamatana amanan min al-furqa wal-firqa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Siku tulionayo ni siku ya huzuni, siku ya msiba, kuweza kukumbuka kutoka ulimwenguni Sayyidatu Nisa'il Alamin, roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pande la mwili wake Fatima Zahra alayhi salam, mke wa al-Imamu Ali alayhi salam na mama wa Al-Hasan wal Hussein na Zainab alayhi salam. Riwayat zikija kueleza wakati na tarehe ya kifo cha Bi Fatima Zahra alayha salam, kuna ikhtilafu kadhaa ambayo maulama wamekuja wakaeleza kulingana riwayati zilizopo. Kuna tarehe tatu tofauti za kukumbuka kifo cha Bi Fatima Zahra alayha salam. Kuna riwaya ya kwanza, kuna riwaya ya pili, kuna riwaya ya tatu, na zote zikijaribu kuonyesha tarehe gani ambayo Bi Fatima Zahra aliondoka katika huu ulimwengu. Ni muhimu sisi tukawa nazo katika akili zetu ili tukifika katika hizi siku ambazo zinaitwa Ayyam Fatimia tujue tunachotembea nacho ni kitu gani. Riwaya zote tatu watu wanazifanyia kazi. Ni kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuja katika mazazi yake ikawa ni tarehe 12, tarehe 13 mpaka ikafika tarehe 17, na wasomi wetu wakazifanya zote isiwe shida, tuondoke mwanzo mpaka tarehe 17 watu waweze kusherehekea. Vile vile mawqif za maulama katika kukumbuka shahada Bi Fatima Zahra alayha salam, wanakumbuka katika hizi tarehe zote, japokuwa hii ya mwisho inakuwa na nguvu zaidi kuliko zile zingine. Kwa hiyo Riwaya ya kwanza inaeleza kwamba Bi Fatima Zahra aliondoka katika huu ulimwengu Rabiul Thani tarehe 8, ambayo kwa hesabu hii kutoka kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kuondoka Bi Fatima Zahra alaiha salam itakuwa ni tofauti ya siku 40, yani kupishana zamani ya kufa Mtume na kufa nani? Bi Fatima Zahra alaiha salam. Na kwa tabiri ya Mtume kwamba Bi Fatima ndio atakuwa wa kwanza kumfata baada ya kuondoka kwake katika Ahlul Bait zake. Riwaya ya pili inaeleza kwamba Jamadul Awwal au Jamadil Awwal tarehe 13 ndio tarehe ambayo Bi Fatima Zahra alipata shahada yake. Kwa riwaya hii ya pili itakuwa ni siku 75 toka kufariki nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tofauti na ya kwanza siku 40, hii ni siku 75. Riwaya ya tatu, ambayo riwaya hii ya tatu ndio riwaya ambayo kwamba Sheikh al-Mufid wa Sheikh Tusi wanaipa nguvu na ndio wanasimama nayo, ni kwamba Jamad Athani tarehe 3 ndio tarehe ambayo kwamba Bi Fatima Zahra alayhi salam alipata shahada na kuondoka katika huu ulimwengu, ambayo ni sawa na tarehe ya leo na siku ya leo ambayo tuko nayo. Hii ina nguvu katika ulimwengu wa Kishia, na wengi katika masiku haya ndio masiku ambayo wanaadhimisha shahada ya Bi Fatima Zahra alayha salam, ambayo itakuwa kuondoka Mtume Muhammad mpaka kuondoka Bi Fatima Zahra kutakuwa na nafasi ya siku 95 kutoka kuondoka Mtume. Kwa hiyo ni muda mchache sana. Kwa riwaya zote tatu itakuwa si muda mwingi kutokea kuondoka Mtume na mpaka kuja kuondoka nani? Bi Fatima Zahra alayha salam. Hii nukta ni muhimu wakati tukija kuzungumzia masaibu ya Bi Fatima Zahra, tujue kwamba vipi nyoyo zilibadilika kwa muda mchache, na kwa taabiri zingine ni kwamba haya mambo yalikuwepo kabla Mtume hajafanya nini? Hajaondoka. Walikuwa wanasubiri nafasi watekeleze yale walikuwa wameyapanga. Bali mikakati ilianza kabla ya wafati wa Mtume, na mikakati hii alipoondoka Mtume ikawa ni kazi ya kuendelezwa baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo hawakujali hurma na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi watajali heshima ya nani? Ya Bi Fatima Zahra alayha salam. Kwa sababu wale wale atuni bikitabin wa dawat, wale wale ndio waliofanya nini? Waliokuja tena kumsukuma Bi Fatima Zahra na kumfunga makamba al-Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo ukiunganisha hizi nyororo zilizopo, ukaunganisha hizi fakarati, utapata natija nzuri sana kwamba hii kazi ilianza mapema, na kwa Fatima Zahra si jambo geni kwao, kwa sababu walianza kumfanyia na kumvunjia heshima Mtume Muhammad akiwa bado yuko hai, bado anawaangalia. Mtume amepiswa na Mtume amezidiwa na ugonjwa, hasbuna kitabullah. Kwa hiyo nadhani tukiishi katika hii jau tutaelewa yale yaliyomtokea, na labda yale maswali yanayokuja mengi watu wakatia shaka baadhi ya mambo ambayo yalimtokea Fatima Zahra alayha salam. Ukichukua huu msururu wa mambo utaona kwamba hawa si mageni kwao, wanaweza fanya zaidi ya hilo, wanaweza fanya zaidi ya hilo, kwa sababu yule ambaye ni Mtume Muhammad, yeye ndiye aliyefanya juhudi zote na Qur'ani na kila kitu imethibiti, na alijibiwa aliyojibiwa, wakamtendea waliomtendea. Nani zaidi yake? Khairul bashar, sio? Kuna mwingine zaidi ya Mtume? Sasa kama walimfanyia Mtume yale, vipi kwa Fatima Zahra? Vipi kwa Alimamu Ali? Vipi kwa wengineo? Utaona kwamba ni jambo jepesi ambalo linaweza likafanywa, na wala mtu asipate shaka wakati akisoma madhulumia ya Fatima Zahra alayha salam katika vipengele vyake. Sisi sote tunakubaliana dhulma iliyofanyika, lakini kuna tofauti katika baadhi ya vipengele. Lakini ukichukua sura ya waliofanya Inawezekana hata sisi tulioyasoma bado ni nini, hatujagusa kila kitu, kwa sababu maneno ya Alimamu Ali alayhi salam tutakuja niyasome mwisho, wakati alipomzika Bi Fatima Zahra akamgeukia Mtume Muhammad akawa anamuongelesha, yanaonyesha kwamba Bi Fatima Zahra aliondoka katika huu ulimwengu akiwa katika roho yake na kifua chake kuna mengi ambayo hajayasema. Yani kuna mambo ambayo hata Imamu Ali hakufanya nini, hakumhadithia katika hali aliyomtokea, na katika hali hii akaondoka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo watu wastabid kitu chochote katika madhulumia ya Fatima Zahra alayha salam. Mimi kabla nirudi na kuangalia hali za mwisho na Imamu Ali aliupokea vipi msiba huu, ningependa kusimama na baadhi ya maneno ya Bi Fatima Zahra ili tutabaruku na majlis hii kwa faida mbili tatu ambazo Mwenyezi Mungu atatujalia kuweza kuzifikisha. Alimamu Ali alayhi salam katika Khutbatul Muttaqin anasema, fa inna Allaha khalaqa al-khalqa hina khalaqahum, akasemaje, ghaniyan an ta'atihim wa aminan min ma'siyatihim li'annahu la tadhurruhu ma'siyatun man asa wa la tanfa'uhu ta'a man ata'a. Akaendelea, faqasama bainahum ma'ishatahum au ma'aishahum, mpaka mwisho wa Khutbatul Muttaqin. Nataka hii nukta tusimame nao pamoja, ambayo nitaitumia mbele katika kuongelea haya maneno ya Fatima Zahra alayha salam niliyoyatanguliza. Sisi katika huu ulimwengu tulipoumbwa, Mwenyezi Mungu alituumba kwa malengo, akatuweka katika huu ulimwengu ili tuyatekeleze malengo yale. Wala binadamu hafai kuhesabu kwamba katika huu ulimwengu yupo tu kwa mchezo, na Qur'ani imetuelekeza katika hili ikituambia kwamba kuna malengo, liyabudun na mengineo yote. Malengo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoyaeka, alileta amri za watu kutekeleza vipi watayatekeleza malengo yale, na vile vile akaweka makatazo ambayo makatazo yale yatawafanya watu bado kufikia katika malengo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika huu ulimwengu kuna awamiri za Mwenyezi Mungu na kuna nini? Kuna nawahi za Mwenyezi Mungu, yani amri ambazo ni lazima tutekeleze, na vile vile kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukataza lazima tuachane navyo. Ili kufikia katika malengo aliyoweka Mwenyezi Mungu ni lazima tutembee na hizi amri na ni lazima tutembee na haya makatazo ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kimtazamo wa kibinadamu kikawaida, mtu anapokuelekeza kitu na mtu akiwa na kampuni yake akaweka sheria na kila kitu, tunategemea kwamba yeye anatarajia faida kutoka katika wale wanaomfanyia kazi. Ana mpango kampuni yake isianguke, afaidike, apate pesa, afungue kampuni nyingine na mengineo. Kimtazamo wa kibinadamu ni kwamba katika yote anayoeleza ana malengo ya faida katika ile. Lakini tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati tukifanya taa na wakati tukiacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, Al-Imamu Ali alayhi salam katika Khutbatul Muttaqin anatueleza kwamba tujue kwamba taa yoyote tunayoifanya sisi haimfaidishi Mwenyezi Mungu na nini na chochote, wala maasiya tutakayoyafanya sisi hayatamdhuru Mwenyezi Mungu na nini na chochote. Kwa hiyo tujue taa tutakayoifanya, maasi tutakayoyaacha, faida yote ile inarudi kwa nani? Kwa binadamu mwenyewe ndio anayefaidika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali. Utakaposwali wewe faida ni ya nani? Ni yako wewe mwenyewe. Utakapoacha swala, madhara ni yako wewe mwenyewe, wala Mwenyezi Mungu hafai nini? Kwa sababu yeye ni ghaniyun anil alamin, hahitaji mtu wala hahitaji chochote.
Kwa hiyo watoto tulioko hapa tukae na hii fikra kwamba swala na mengineyo tunayoyafanya ambayo yameamrishwa na Mwenyezi Mungu yanatufaidisha sisi, wala hayamfaidishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukilijua hili itakuwa rahisi kwako kutekeleza unayoyatekeleza. Ukitekeleza maasi hayamdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Anayedhurika na maasi yale ni nani? Ni mtu yeye mwenyewe na jamii aliyoko ndani yake. Kwa mfano saa hii katika ulimwengu wetu thakafa ya Kiislamu na maelekezo ni ndoa za mapema, sio? Si ndivyo Mtume anaamrisha kwamba mapema binti waozeshwe na vijana waoe mapema. Lakini siku hizi kunachelewa kuoa, sio? Miaka 30, 40 watu hawajaoa, wasichana miaka 30 bado wapo. Hii ni maelekezo ya kwamba watu waoane mapema, wala si amri. Lakini madhara yake tumeyaona baada ya kuachana na haya ni kwamba yale ambayo yanatakikana kutendwa baada ya watu kuoana yanatendwa kabla ya watu kufanya nini? Kuoana. Kwa sababu maumbile yashakamilika na vitu vingi vishawishi vilivyoko katika hali zetu na mazingira yetu yanapelekea kwamba watu kuingia katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameviharamisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka mikakati na Mtume akaweka mikakati, ilikuwa inalenga kwamba haya yasifanyike. Lakini baada ya watu kupuuza, tunaona vipi jamii zetu zimefanya nini? Zimechafuka katika hali hizi. Zaidi ya hapo, katika mavazi na mengineyo yote yana nafasi yake katika kuichafua jamii. Baada ya kwamba ilikuwa mwanamke ameambiwa avae hijabu kamili iliyowekwa, hijabu anayoita Zainabia au hijabu ya Bi Fatima Zahra alayha salam, na ikaachwa hijabu hii, natija yake ni ipi katika jamii iliyopo? Vijana subra zimewashinda baada ya kwamba kila kitu kinaonekana, kila kitu ambacho kilikuwa kisitiriwe ndio kinafanya nini? Kinawekwa wazi. Yule ambaye alikuwa ameruhusiwa awe wazi siku hizi ndio anafanya nini? Anajistiri. Yaani wanaume wanajistiri zaidi kuliko wanawake. Wanaume wanavaa nguo kubwa kubwa zaidi kuliko wanawake, ambao wanawake ndio walikuwa wanavaa nguo kubwa za kuwastiri, lakini wao ndio wanavaa nguo ndogo zaidi kuliko kina nani? Kuliko wanaume. Ndio ulimwengu unavyoenda, mambo yanaenda kinyume nyume yani. Lakini natija yake ni kwamba haya yote madhara yake yanarudi kwenye nini? Kwenye jamii tulionayo, vijana, shabab na wanawake, wasichana, kiasi gani mambo yamebadilika na kiasi gani jamaa zetu upande wa pili wanafanya bidii kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo la tadhurruhu ma'siya man asa wala tanfa'uhu ta'a man ata, bali jamii tunapofanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, tunaitengeza jamii yetu na kuipa nafasi zaidi yale mazuri kufanyika katika jamii. Moja ya maneno ya Bi Fatima Zahra katika hotuba yake, hotuba ya Fadak, ambayo ni hotuba muhimu watu waipitie. Kwa hiyo tukishalijua hili sasa, tunakuja katika maneno ya Bi Fatima Zahra alayha salam, wakati akiongea baadhi ya malengo ya ibada ambazo tunazifanya sisi katika ulimwengu. Anasema ja'ala Allahu al-imana tathiran lakum min ash-shirk was-salata tanzihan lakum anil kibr. Amejalia Mwenyezi Mungu iman kwamba ni yenye kuwataharisha nyinyi kutokana na shirk, na swala itakuwa inawasafisha nyinyi kutokana na nini? Na kibri. Mimi nasimama na kipengele cha swala kwa muda nilionao, alafu tufaidike na maneno haya Bi Fatima Zahra alayha salam. Bi Fatima katika khutba Fadakia, khutba ambayo alienda kuitoa msikitini mbele ya maswahaba baada ya kuwekewa pazia na kuwa na mengi sana ya kuyaongea baada ya mambo yaliyotokea baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khutba ya Fadak ina vipengele vingi sana ndani yake. Mmoja ya vipengele vyake ni kuonyesha madhulumia aliyofanyiwa, na vile vile akienda kutetea haki yake ambayo ilikuwa amefanya nini, amedhulumiwa. Kuna maswali kuna hoja aliyozijenga kwa baadhi ya maswahaba, hasa ikija katika kadhia, ndio maana ikaitwa khutba ya Fadak, kwa sababu sana alikuja akaongelea masala ya nini, ya Fadak na mirathi aliyokuwa ameachiwa na nani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tofauti zilizopo kwamba ilikuwa ni mirathi au ni nini, lakini akijaribu kuwajengea hoja kwamba kama ni mirathi nafaa kurithi mimi babangu, wala si yale mnayosema kwamba hufai kurithi nani babako, na akawatolea aya za Qur'ani za kuthibitisha kwamba yeye anastahiki kumrithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vipengele kadhaa vilivyoko ndani vya kuonyesha nafasi ya Ahlul Bait na yale yaliyokuwa yanaendelea wakati ule. Lakini mimi nitasimama na baadhi ya vile vipengele vinavyoonyesha hikma ya baadhi ya ibada ambazo sisi tunazifanya katika ulimwengu. Mmoja ya yale aliyoongea Bi Fatima Zahra ni ibada ya swala, akionyesha kwamba swala kazi yake kubwa, tunapoiswali kwa namna inayotakikana, tutarajie sisi kwamba swala itatuepusha sisi na nini? Na kibri, itatusafisha sisi na kibri. Kibri ni afa akhlaqia, ni tatizo la nini? La kiakhlaq. Tatizo hili la kiakhlaq limewekwa kwamba ilaji yake ni nini? Ni swala. Tiba yake na namna gani utaponya kutokana na tatizo hili ni swala. Kwa sababu swala kazi yake ni nini? Ni wewe kusimama mbele ya Muumba na kujidhalilisha, haki ya kujidhalilisha ile ya mwisho kabisa, kwa harakati zilizowekwa na vipengele vilivyowekwa ndani ya swala. Na unapoingia kwenye swala ukasema Allahu Akbar, ni kumaanisha kwamba hakuna chengine kilicho kikubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe uko mbele ya muumba wako ambaye ni mkubwa kuliko kila kitu. Kwa hiyo ni haya tu tadhallul wal khushu' unatakana mtu uwe nayo. Na unapoenda kwenye sijida ndio mwisho kabisa kuonyesha kwamba wewe ni dhalili, na chochote kile ulichonacho katika nafsi, katika kibri, kujiona wewe una nafasi kuliko wengine, chochote inatakikana kifanye nini? Kiishe, kwa sababu uko mbele ya yule ambaye ndiye mkubwa kuliko kila kitu, muweza kuliko yoyote yule, yule ambaye ametuumba sisi, ametutoa katika sehemu ambayo hatukuwepo akatufanya kuwepo. Kwa hiyo inatakikana wakati ukiswali inakupa hiyo ya kwamba hapa uko mbele ya kila kitu na wewe si kitu. Yaani uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe si nani? Si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, pia itakuwa wewe si chochote mbele ya wengine. Sote ni duni na kila mmoja atakana kutoa nafasi katika huu ulimwengu. Ulimwengu ni wa kupita na hakuna nafasi ya kufanya mengine ya ovyo ovyo zaidi ya kumrudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tanzihan kutokana na kibri. Inawezekana swali likaja, swali muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haitoi kipengele maalum, inasema swala inawakataza watu kutokana na nini? Na fahsha wal munkar, yani maovu yote, dhunub zote zinafanya nini? Zinaondoka kwa mtu anayeiswali swala. Kwa nini Bi Fatima Zahra alayha salam akachagua nini? Kitu kimoja katika hii grupu ya vitu vyote. Madhambi si ni mengi, sio? Maafati akhlaqia ni nyingi. Lakini kwa nini ikachaguliwa kibri? Bi Fatima Zahra akachagua kibri akaziacha zingine. Hapa ndo tutarudi tuangalie kwamba matatizo ya huu ulimwengu ya kwanza kabisa asili yake ilitokana na nini? Na kibri. Irudie Qur'an, Nabiullahi Adam aliumbwa wapi? Aliishi wapi mwanzo? Akawa kuna bwana mmoja maarufu sana kwa ibada zake, Sio? Sote tunamjua Iblis alikuwa akijulikana kwa ibada kabla hajakuwa nani? Iblis. Na akawa kazi aliyojipatia ya kuwapoteza watu ambao aliiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuumbwa Adam na kupewa nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa afanye nini? Amsujudie Adam, sio? Alipoambiwa amsujudie Adam, alisemaje? Alikataa kumsujudia Adam. Mwenyezi Mungu anasema aba wastakbar, aba wastakbar. Alikataa na akafanya nini? Akawa na kibri mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amri ilikuwa haitoki kwa Adam, amri ilikuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kibri cha Iblis hakumfanyia nani? Adam. Alikataa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alimfanyia kwanza Mwenyezi Mungu kibri, akamwonyesha kwamba bwana, huyu jamaa umemuumba kutokana na nini? Na udongo, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Na kwa fikra yake na akili yake akaona kwamba moto ni bora kuliko nini? Kuliko udongo. Kwa hiyo yeye vipi atamwabudu au atamsujudia yule ambaye kwamba amefanya nini? Ameumbwa kutokana na udongo, wakati yeye ni bora kumliko. Kwa hiyo kibri alichokifanya kwa muda mchache sana kikamfanya yeye akawa nani? Akawa Iblis, na ikawa hatima yake ni mbaya katika ulimwengu. Imamu Ali ana maneno katika hutuba yake ikiitwa Al-Qasi'a, akimuelezea Iblis, akijaribu kuonyesha kwamba kiasi gani kilichotokea ni kosa la kibri, kiasi gani ni kosa kubwa sana ambalo lilifanya Iblis kutolewa katika pepo. Iblis kupewa nafasi aliyopewa na kutoka katika nafasi ya kwamba ni mwenye ibada, baada ya kwamba yeye ameabudu miaka mingi sana na akawa na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Iblis asema illa Iblis astakbara wa kana minal kafirin, akasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Haya ni maneno ya Iblis lain akiongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Imam Ali anasema fa'tabiru bima kana min fi'li llahi bi Iblis, watu wachukua ibra kwa yale yaliyotokea kwa kitendo cha Mwenyezi Mungu kwa Iblis. Idh ahbata amalahu tawil, alivyoangusha kazi yake ndefu aliyoifanya, ibada zake nyingi alizozifanya alipozipiga chini, wa juhdahu aljahid, na juhudi alizozitoa. Wa kana kad abada Allaha 6000 sana. Iblis alikuwa amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka mingapi? 6000, miaka 6000. Imamu Ali anaendelea kusema la yudra amin siniyi dunya am min siniyi al-akhirah, haijulikani hii miaka hii ni miaka hii ya ulimwenguni au ni miaka ya wapi? Ya akhera. Na natija ilikuwa nini? Na hii yote imefanyika an kibri sa'atin wahida, kwa kibri cha muda mchache sana alichokifanya Iblis, natija yake ibada yake ya miaka elfu mingapi? 6 ikafanya nini? Ikaangushwa, ambayo haijulikana ni miaka ya kule ama ni ya huko, kwa sababu miaka ya ulimwenguni na upande wa pili ni tofauti. Kwa hiyo hapa tutajua uzito wa tatizo hili la kiakhlaki la nini? La kibri. Na ndio maana Bi Fatima Zahra alayha salam akaichagua kwamba hii ndio inayoondoka wakati mtu atakapoitekeleza swala kwa haki ya kuitekeleza. Isitoshe, Firaun kikubwa alichokuwa nacho na yeye pia ni nini? Ni kibri. Kibri ndio kitu pekee yake kinachomfanya mtu kuweza kufanya chochote katika huu ulimwengu. Hawa jamaa wetu wanaitwa jamaa wa al-istikbar leo, al-mustakbirun, kama upande wa pili wa magharibi na wengineo.
Yote yanayotokea kwa mfano Falastini leo na kwingineko si lengine, natija yake au pale chimbuko la yote haya ni watu walifikia sehemu wakajiona kwa wao wako juu ya kila kitu. Innal insana la yatgha an raahu staghna, atakapojiona yeye ako juu ndio pale kibri kinapompanda, na kibri kikimpanda anaona anaweza fanya lolote, anaweza kukanyaga wewe na asikwambie pole, sio? Kwa sababu yeye ndio ako juu kuliko wewe. Anaweza kukutukana na usifanye lolote. Amerika, Israel wanayoyafanya upande wa pili yote ni kwa sababu wao wanajiona wako nini? Wako juu ya kila kitu. Hizi istilahi zinazowekwa leo superpower na mengineo yote ni kwa sababu watu wamefika sehemu wakajiona wao ndio wao na hakuna nafasi ya wengine. Na kwa sababu hii sisi tutawapiga hawa mabwana, tutapiga bomu tutakavyotaka, tutafanya lolote na hakuna mtu atakayetufanya kitu. Firauni hivyo hivyo alifika sehemu akasema ana rabbukumul a'la, na kwa sababu ya kibri chake akaweza kukata wengine mikono, wengine kuiacha, akaua anayetaka, vyote alivyo anataka kufanya, kwa sababu yeye alifika sehemu kwamba akajiona yeye hakuna yoyote katika ulimwengu anaweza kumfanyia lolote lile, na kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho, ana rabbukumul a'la. Na hawa jamaa zetu leo pia wanasemaje? Ana rabbukumul a'la. Lisanul hali ndio hiyo, hata kama hawasemi, lakini wanawaambia ulimwengu kwamba sisi ndio wenyewe na tunaweza fanya lolote lile. Kwa hiyo nukta yangu nataka watu waone kwamba kibri, kwa nini Bi Fatima Zahra alayha salam alichagua kuliko kitu chengine, ni kwa sababu kibri kinapelekea kufanya mengine yote katika yale maovu tunayoyajua sisi. Wale wanaozini, wanaobaka, wanaoiba, wote wanaona kwamba sisi tumefikia sehemu naweza fanya lolote. Kwa hiyo kwa sababu hii Bi Fatima Zahra akalichagua hili. Kwa hiyo sisi katika swala zetu kikubwa tunachotakikana kukipata kama natija ni kwamba swala itupelekee sisi kutoka katika nini? Katika kibri. Na kibri kina natija nyingi mbovu katika maisha yetu. Mtoto akimfanyia kibri baba yake, kufaidika na baba yake ni kidogo sana. Wangapi wamefanya nyumba zimevunjika kwa sababu ya kibri walichonacho? Na haya yote katika jamii, ikitaka jamii iende salama na watu watembee pamoja, ni pale watu wanapokuwa na tawadhu baina yao. Kuna moja ya riwaya ilikuwa naisoma ni kwamba mmoja ya watu ambao wanabaki pweke ni wale wenye nini? Wenye kibri. Katika jamii ukiwa na kibri, kila mmoja anajaribu kuwa mbali na nani? Na wewe, kwa sababu anaona si sehemu salama. Lakini man tawadhaa rafa'ahu Allah, na yule mwenye kibri Mwenyezi Mungu fanya nini? Umwangusha. Kwa hiyo kibri ni tatizo la kiakhlaq ambalo lina nafasi kubwa katika nini? Katika matatizo yote mengine tunayoyapata ya kiakhlaq na matatizo makubwa tunayopata katika huu ulimwengu. Na labda natija ya hawa jamaa pia walioyafanya ni mojawapo ni hiyo, waliona kwamba wao wana nafasi zaidi kuliko wengine. Yule anayestahiki unamwona afanye nini? Hastahiki. Mmoja wa wataalamu wa akhlaq alikuwa anaeleza kwamba Habil na Kabil, Habil na nani? Na Kabil. Anasema moja ya madhara ya kibri yanampelekea mtu kuwa na ikhtisas. Ikhtisas ni nini? Kuona yeye ndo anafaa zaidi kuliko mwingine. Kwa pamoja. Kwa hiyo kila kitu kinanifaa nani? Mimi. Katika ulimwengu labda wa mashehe, katika ulimwengu wa ofisi za kazi, ulimwengu wa vyeo mbalimbali yanatokea. Katika idara ukaona wewe labda umesoma zaidi kuliko wengine, ukaona wewe ndio unafaa. Sasa akitokea mwingine akapewa ile nafasi, wewe unahisi vipi? Nafsi inahisi nini? Vibaya.
Kwa sababu wewe unaona kwamba wewe unafaa kuliko mwingine, ni bora kuliko yule wa pili. Na kwa sababu hii itatokea hasad. Ikitokea hasad itatokea labda kuua kama yaliyotokea kwa nani? Kwa Habil na Kabil. Kabil aliona yeye anastahiki zaidi na yeye nafasi yake ni kubwa zaidi kuliko nani? Kuliko Habil. Mahesabu yalipopigwa nafasi ile akapewa nani? Fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sio? Ilipotokea ile hasad aliyokuwa nayo upande wa pili ilimpelekea mpaka akafanya nini? Akamuua ndugu yake. Akamuua nani? Ndugu yake, kwa sababu ya hasad. Na hasad hii imetokana na asili yake ni nini? Ni kibri na nafasi aliyokuwa amejiwekea yeye. Kwa hiyo Bi Fatima Zahra alayha salam kulichagua hili lilikuwa na ngazi kubwa sana ambayo sote sisi katika ulimwengu tuliopo na katika nafasi zetu tunazoishi tutatakikana kuliweka katika ulimwengu wa kazi na kuhakikisha kwamba ibada tunazozifanya hasa ibada ya swala inatupa natija sahihi ambayo imetajwa na Bi Fatima Zahra alayha salam. Swali linaweza kuja ambalo nitamalizia nalo kalima yangu. Sote tuna swali sisi, sawa sawa. Alhamdulillah, asubuhi tunarauka tunaswali swala tano na tunafanya ibada mbalimbali, lakini swali linaulizwa huwa Mwenyezi Mungu amesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini kwa nini wale wanaoswali ndio hao hao wanaofanya nini? Wanaofanya fahsha na munkar? Ni kwamba kuna tatizo kwenye dawa ama kuna tatizo kwenye mnywaji wa dawa? Sababu sisi tunaswali, lakini kwa nini kwenye yale maasi na matatizo ya kiakhlaki sisi ndio tuko mbele? Na jamaa upande wa pili wanafika sehemu wakasema hata swala haina haja, kwa sababu yule anayeswali mwenyewe hatuoni lolote la maana kwake. Sehemu zingine wanasema yeye anaswali alafu yeye ndiye kiongozi kwenye vile vikao vyetu, kwenye vikao vya jaba, sio na vikao vingine. Akitoka Juma anatoka moja kwa moja, kabla ya Juma yani anachukua maji, anasafisha mdomo kiasi, anaenda anaingia msikitini anaswali, alafu akitoka yeye ndio wa kwanza kurudi kwenye maskani. Na maskani kawaida, kwa sababu mtu huwa ana vingi anavyovitumia, maneno yanayoongelewa pale pia huwa yametoka kwenye nini? Kwenye mwelekeo. Kwa sababu kuna vitu vinamfanya mtu anafikiria zaidi kuliko wengine wote walioko nje, na labda hafikirii vile inatakikana kufikiriwa. Akili imepewa spidi kidogo. Sasa kwa sababu ile mengi anayoongea ambayo watu wakimpima na nafasi yake alionayo, unajua hawa watu wa mtaani wanapokuona wewe unaswali au mtu kando anaona fulani anaswali, anatarajia kwamba wewe ni bora kuniliko, kwa sababu wewe unaswali, mimi sifai nini? Si swali. Huyu ndio ulimwengu ulivyo. Yule ambaye hajasoma akikuona wewe umesoma atasema wewe mwenzangu umesoma, kwa hiyo kuna hatua mbili kadhaa mimi sijafanya nini? Sijasoma. Kwa hiyo siku zote tawakuati zake, matarajio yake, anatarajia kwamba wewe hali zako ni nzuri zaidi, fikra zako zitakuwa zinaona mbali zaidi, kwa sababu umesoma, kwa sababu wewe una ibada nyingi unazifanya. Lakini mkikaa maskani, anaona wewe ndio unatoa maelekezo ya ajabu zaidi kumliko. Kuna jamaa wanasema mpaka Ibilisi mwenyewe anashtuka, huyo jamaa amenitangulia kidogo hatua kadhaa mbele. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema unafanya mambo mpaka Ibilisi mwenyewe hajawahi kuyafanya. Sasa swali linabaki, huyu bwana anaswali swala tano, lakini swala zake hazifanyi nini? Hazimpi athari yoyote. Hapa ni muhimu, kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, sisi hatufai kuacha swala kwa hali yoyote ile, hata kama haifanyi nini, hata kama haitupi Haitupi ile natija ambayo imetajwa, hatufikii katika ile malengo ambayo yamewekwa. Swala ni wajibu, na kwa sababu ni wajibu kwa kila Muislamu lazima afanye nini? Aswali kwa hali yoyote ile, na hakuna ile ruhusa kwamba fulani kwa sababu ni mwovu sana hata swala yake haina faida. Hapana, swala inabidi ibakie pale pale, kwa sababu swala ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atakana kufanya nini? Kuswali. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema ukichukua kamba ukisugua kwenye nini, kwenye mbao kama hii kila siku kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, itaacha nini? Athari tu. Kuna siku ya kwanza ukiweka hii kamba utaona hakuna athari yote, kamba haifanyi lolote hapa. Lakini taratibu taratibu utaona athari inafanya nini? Inapatikana. Na ndio maana kwenye kisima, katika kamba ile ambayo kamba ile inawekwa kwenye jiwe, sio? Jiwe lile wakati ukianza kuvuta unaona kamba kama ndio inayofanya nini? Inayolika. Lakini ukiasilia utakuta wakati ukienda jiwe limefanya nini? Limetengeza alama, na wakati mwingine jiwe limekatika kwa sababu kamba ilifanya ile kazi kwa kukariri kila siku. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Thaniyan bihubbil Hasan wal Husain. Thalithan bi rafi' aswatikum. Naam, kwa hiyo kitu unaweza kiona wewe hakina athari, ukasema kitu hiki hakina athari. Lakini mfano wa kamba ambao kamba ile ni nyepesi, jiwe ni gumu. Lakini kwa sababu ya kamba kupita ile sehemu kila siku, utakuta jiwe linafanya nini? Linabaki na athari, na wakati mwingine kamba inachimba jiwe lile. Kwa hiyo swala siku zote haifai kufanya nini? Kuachwa, hata kama wewe haoni athari yake. Lakini swali ni je, tatizo ni kwenye swala ama kwa tatizo ni kwenye yule anayeswali? Bila shaka jawabu ni kwamba tatizo liko wapi? Liko kwetu sisi, kwamba maelekezo yanayotakana sisi tuyafanyie kazi wakati tukienda katika hizi ibada huwa hatuziendei vizuri, wabitali hatupati natija ya ibada zile katika maisha yetu. Kwa hiyo tukitaka sisi kutokana na kibri na ikawa natija yake ni kwa sababu ya swala tunazoziswali, inatakikana swala zetu zibadilike, ziwe ni swala ambazo kwamba zitakuwa na athari katika maisha yetu. Swala haifai kuachwa, lakini vile vile tunatakikana swala tutakazoswali ziwe ni swala ambazo zitatupa natija ambayo tunaitarajia. Na ndio maana maimamu Fatima Zahra alikuwa anasoma riwaya moja kumuhusu, akisimama katika swala utakuta mwili wote unafanya nini? Unatetemeka, kwa sababu amesimama mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua amesimama mbele ya nani na anajua anaongea na nani, na hudhuri yake iko pale, akijua kwamba yeye ako mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wengineo tukisimama, ndio kwanza huwa tunatoka nje ya nini? Ya swala. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema ajabu ya kwenye swala kwamba ukiwa nje ya swala fikra haziji nyingi wala ufikirii sana. Matatizo pia ulionayo umeyasahau. Lakini ukishaingia ukisema Allahu Akbar, ndio unakumbuka la, Januari inakuja, sijui nitatoa wapi fees za watoto wangu, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, mambo kibao yanakuja. Ikifika mwisho wa swala ukitoa salamu, mambo yote yanafanya nini? Yanaisha, unaangalia mambo mengine. Kwa hiyo kinachohitajika ni hudhurul qalbi tukiingia ndani ya nini? Ya swala. Na baadhi ya maulama wamekuja wakaelekeza kwamba mtu vipi atakuwa hadhiri kwenye swala. Mmoja alikuwa anasema kwamba angalau sura utakazozisoma uzibadilishe kwenye swala, usisome sura ile ile kila siku, angalau itakupa ninio tofauti. Allahu Akbar, unasoma unajua mimi nitasoma Fatiha, nikimaliza nitasoma Ikhlas. Kwa hiyo hauna wasiwasi wala dhalin. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, Allahu akbar, umeenda. Lakini siku ukijua kuna sura zile ambazo hauzisomi mara kwa mara ukazisoma, zinakupa ile hali tofauti kidogo na hali uliyoizoea. Ni baadhi ya taujihat na Irshadati za kuwafanya watu wawepo ndani ya swala. Kwa hiyo hatuwezi wafikia maimamu, hatuwezi wafikia maasumin, lakini wakati ule ule tunaweza jaribu tukazifanya swala zetu zikawa ni zenye kutusaidia na kutupa natija ya kututoa katika matatizo ya kiakhlaki mengi tulionayo. Kwa hiyo nilipenda tufaidike na kipengele hiki cha Bi Fatima Zahra alayha salam katika hotuba yake ya Fadak. Al-Imamu Ali alayhi salam, baada yaliyotokea alipomkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa muda mchache akaja akamkosa Bi Fatima Zahra alayha salam. Nafasi ya Imamu Ali na Mtume Muhammad nadhani watu wote wanaijua, haina haja ya kueleza ukaribu aliokuwa nao, na hata akifa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikufa katika kifua cha nani? Cha al-Imamu Ali alayhi salam. Mtume Muhammad anaeleza kwamba wakati ukipata msiba, basi wewe msiba ule udunishe kwa kukumbuka msiba wangu mimi. Akijaribu kueleza kwamba msiba wake ambao uliukumba umma huu ni msiba mzito sana. Kwa hiyo msiba ule kama ni mzito kwa mimi na wewe, vipi kwa al-Imamu Ali alayhi salam ambaye yeye maisha yake alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya msiba mzito wa Mtume Muhammad, baada ya siku 40 kwa riwaya, siku 70 kwa riwaya, siku 90 kwa riwaya, anakuja anaondoka Bi Fatima Zahra alayha salam. Bi Fatima Zahra anamuhusia Imamu Ali kwamba amzike usiku. Baadhi ya watu wasiwepo katika kumzika Bi Fatima Zahra alayha salam, na la zaidi kaburi yake pia isijulikane ilipo. Kwa hiyo Imamu Ali anafiliwa na mke wake, lakini mke huyo anatekana azikwe katika hali ambayo kwamba si ya kawaida. Al-Imamu Ali baada ya kuondoka Fatima Zahra alayha salam, akamzika Bi Fatima Zahra usiku, baada ya yale yote yaliyotokea ya Bi Fatima kumpoteza mtoto wake, kugongwa na milango, kupigwa. Haya yakampa hali aliyokuwa nayo Bi Fatima Zahra alayha salam mpaka kufikia kuondoka katika huu ulimwengu. Mimi nataka niishi na maneno ya Al-Imamu Ali tukimaliza majlisi hii. Akaondoka Al-Imamu Ali na watoto wake kwenda kumzika Bi Fatima Zahra alayha salam. Wanasema dafanaha amirul mu'minina sirra wa afa ala mawdhi'i qabriha, alimzika usiku siri na akapoteza sehemu ya kaburi yake. Kwa hiyo watu wasijue Bi Fatima Zahra alayha salam amezikiwa. Thumma qama fahawala wajhahu ila kabri rasulillah, baada ya kumzika mke wake kipenzi Fatima Zahra alayha salam, Al-Imamu Ali aliugeuza uso wake akaangalia kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa na maneno akiyazungumza kuielekea kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia: assalamu alayka ya Rasulallahi anni wassalamu alayka ala ibnatika wa zairatik walbaita fi thara bi buqatik.
Akitoa salamu kwa Mtume Muhammad na akitoa amani juu ya Mtume Muhammad kwa binti yake, ambaye binti huyo anaingia katika kabri akiwa anamzuru baba yake, akiwa ataishi katika kabri ile karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal mukhtari Allahu laha sur'atan lihaqi bik, na yule ambaye kwamba alichaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe wa kwanza kujiunga na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alimamu Ali ana maneno anasema, kalla ya Rasul Allah an safiyatika sabri. Sabra ya Alimamu Ali alayhi salam imekuwa chache sana mbele ya huyu ambaye kwamba ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyekuwa kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Fatima Zahra alayha salam. Wa afa an sayyidati nisa'il alamin tajalludi, na kukakamaa kwa Amirul Mu'minin mbele ya kifo cha Sayyidatu Nisa'il Alamin, amefika sehemu hawezi tena yeye kuwa na nguvu hizo, Alimamu Ali alayhi salam. Maneno ni marefu na muda umeniacha, nitaruka baadhi ya vipengele. Akafika sehemu akamwambia, ya Rasulullah, amma huzni fasarmadun, huzuni yangu juu ya Bi Fatima Zahra alayha salam na kuondoka kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni huzuni ambayo ni ya milele, hakuna wakati itakatika. Wa amma laili famusahadun, nyusiku zangu utakuwa hakuna usingizi, sina usingizi tena baada ya kuondokewa na Bi Fatima Zahra alayha salam, na baada ya kwamba pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya muda mchache ilikuwa na yeye ashatangulia. Wa hammun la yabrahu min qalbi au yakhtara Allahu li daraka allati anta fiha muqimun qamadun muqayyih wa hammun muhayyij sar'ana ma farraka bainana wa ila Allahi ashku. Haya maneno sitafasiri, naenda mbele kidogo. Imamu Ali anamwambia Mtume Muhammad, wasatumbiuka ibnatuk bitadhafuri ummatika ala azmiha, ala hadhmiha. Anasema Bi Fatima Zahra, nimeshamzika na yeye atakupa habari ya jamaa huku juu vipi walikuwa pamoja katika kupambana na haki ya Bi Fatima Zahra na kuhakikisha kwamba haki yake anaikosa. Fa ahfiha sual, muulize Bi Fatima Zahra. Wanaofasiri haya maneno wanasema kwamba msisitizie na umtake sana akueleze wewe yaliyotokea, muulize yaliyotokea katika huu ulimwengu. Wastakhbirha alhal fakam min ghalilin mu'talij bisadriha lam tajid ila bathihi sabila. Haya maneno nilikuwa nimeyatanguliza nyuma kwamba kuna vitu vilikuwa vikitokota katika kifua cha Bi Fatima Zahra alayha salam, lakini katika huu ulimwengu hakupata nafasi ya kuyatoa yale aliyokuwa nayo. Imamu Ali anajaribu kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba binti yako tushamleta, na sasa yale yaliyokuwa katika kifua chake na anayomchoma ni wakati sasa wa kuyatoa nje na kuyaeleza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasatakul wa yahkumu Allah wa huwa khairul hakimin. Imam Ali akaendelea na maneno, akafikia wakati akasema wasabru wa ayman wa ajmal, kusubiri ndiyo ambayo ni nzuri zaidi na ndiyo yenye usalama zaidi kwangu mimi. Walaula ghalabatul mustawlina laj'altu almuqama wallabtha lizaman ma'kufa, kama si hawa jamaa mimi ningebaki katika kaburi yako siku zote, ikawa hapa ndio sehemu yangu. Wala awaltu iwala thaqla ala jalili razia, Mwanamke anapofiliwa na mtoto wake huwa ana kilio cha ajabu. Wanavyosema wenyewe, uchungu wa mwana amjuae ni nani? Ni mama. Imamu Ali anasema kama si haya mambo na nini, ningelia mimi kilio, ningepiga ukelele, ukelele ambao wa mwanamke yule ambaye kwamba ameondokewa na nani? Na mtoto wake. Ala jalili razia, kwa uzito wa msiba uliopo. Fabiaini llahi tudfanu ibnatuka sirra, mbele ya macho, mbele ya utazamo na hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tudfanu ibnatuka sirra, binti yako anazikwa kwa siri, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watuhdhamu haqqaha, na haki yake inachukuliwa. Watumnau irthaha, na mirathi yake anazuiwa kupewa. Walam yatabaad alahd, na kutokea wewe uondoke mpaka haya yanatokea si muda mrefu, ni juzi tu wewe umeondoka katika ulimwengu na yote haya yanamtokea Bi Fatima Zahra alayha salam. Walam yakhlaq minka dhikr, na wala utajo wako haujazeeka pia. Miezi miwili au mwezi mmoja na siku kadhaa ndio ameondoka Mtume, watu wamemzika, bado wanamuona katika macho yao, bado wanakumbuka kila kitu chake. Lakini katika muda mchache huu Bi Fatima Zahra anafanyiwa aliyofanyiwa, anazikwa kwa siri, ananyimwa haki yake, anapokonywa mirathi yake, na katika muda mchache kama huu. Wa ila Allahi ya Rasulallahi almushtaka. Alimamu Ali anasema kwamba tunamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya yaliyotokea. Wafika ya Rasulallah, na kwako wewe ahsanul azaa, tunakutakia azaa nzuri, sallallahu alayka wa alayha salam waridwan. Haya ni baadhi ya maneno ya Bi Fatima Zahra, maneno ya Amirul Mu'minin baada ya kumzika Fatima Zahra alayha salam, akiwa anamkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya hapa akayasema yale maneno maarufu, akasimama kando ya kaburi ya Fatima Zahra alayha salam akisema, likulli ijtima'in min khalilaini firqa wa kullu alladhi duna alfiraqi qalilu wa inna iftiqadi Fatima ba'da Ahmadin dalilun alla yaduma khalil. Maneno mazito ya alimamu Ali alayhi salam, akieleza kwamba wapenzi wote watakaokuwepo basi kuna siku wataachana, lakini kwake yeye mambo yamekuwa mazito sana, kwa sababu juzi tu amemkosa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na leo amemkosa Fatima Zahra alayha salam. Anasema dalilun alla yaduma khalilun, ni dalili kwamba hakuna kipenzi chochote kitakachobaki katika huu ulimwengu. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haki ya Fatima Zahra alayha salam. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Kwa wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. A'zamallahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Fatima Zahra.
Milele huzuni yangu kamwe haitoondoka, walonitia machungu baba alipoondoka, tumboni mwa mimba chungu kichanga kikaponyoka. Nitashitaki kwa Mola kwa haya nilopitia, uchungu na majeraha, nikakesha ninalia, nikaikosa furaha, machozi yani.